Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe kwenu. Wapendwa mapadri, wapendwa watawa, wapendwa waamini wote, wapenzi wa Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Tuko katika maandalizi ya mwaka mtakatifu 2025. Ni mwaka wa jubilei, ni mwaka mtakatifu. Kama ilivyo kawaida nzuri ya mapokeo ya Mama Kanisa, kila baada ya miaka 25 ni mwaka mtakatifu. Unatangazwa na Baba Mtakatifu kwamba ni kipindi cha pekee kabisa cha kujikusanya tena mbele ya Mungu Mwenyezi, kujikusanya tena katika Kristo, hasa katika toba, hasa katika kusameheana, hasa katika kuomba rehema zake, neema zake na bubujiko la baraka zake. Kwa hiyo Baba Mtakatifu amefungua rasmi mwaka huu mtakatifu tarehe 25 usiku alipofungua ule mlango mtakatifu wa Jubilei katika kanisa la Mtakatifu Petro kule Roma, na ametuagiza sisi maaskofu wote ulimwenguni leo tarehe 29 katika sherehe ya familia takatifu katika makanisa yote makuu, kila askofu afungue mlango mtakatifu wa Jubilei na watu wote waingie kwa mlango huo, mlango wa neema na mlango wa baraka. Kwa hiyo tuko hapo tunafanya matayarisho ya kwanza tarehe 1 mpaka tarehe 30, tarehe 1 mwezi wa Januari 2025 mpaka tarehe 31 2025. Ni mwaka mtakatifu, ni mwaka wa neema, ni mwaka wa bubujiko la huruma ya Mungu. Na hivi kama nilivyowaambia tena mahali pengine, sisi waamini wa Jimbo Katoliki la Moshi tumebarikiwa sana. Mwenyezi Mungu anatupenda mno. Pamoja na mavurugu yote yaliyoko ulimwenguni sasa ya kutunyemelea, ya kututeka, lakini Mwenyezi Mungu bado anatupa misaada mingi sana ya kiroho, ili kama kweli tunaichangamkia kwa uhai, tusiguzwe na matakataka hayo yaliyoko katika ulimwengu wa sasa. Tubakie daima watoto wake waaminifu katika yale yote tuliyoshirikishwa katika ubatizo na katika safari yetu ya makuzi ya maisha ya Kikristo. Ndugu zangu, tukiwa hapo sasa, tutaanza madhehebu ya kubariki msalaba mtakatifu, kufukizia, lakini pia tumeambiwa tuabudu msalaba huu. Askofu atauinua juu na atawaalika tuabudu huu msalaba ambao kama mnavyofahamu ni alama kuu ya wokovu wetu, ni chemchemi ya neema zote za wokovu. Halafu baadaye tutakuwa tunatangaziwa namna ya kuingia kanisani mpaka tutakapomaliza hiyo ibada ya mwanzo ya kusimika msalaba mtakatifu wa Jubilei pale altareni, na tutaendelea misa takatifu. Kwa hiyo ninawaomba muwe na uvumilivu. Leo ibada takatifu ya misa inaweza kuchukua muda mrefu zaidi kwa sababu ya jambo hili takatifu, zawadi hii kuu ambayo Mwenyezi Mungu amependa tena kutufunulia katika kipindi hiki. Tumsifu Yesu Kristo. Ee Bwana, wewe ndiye tumaini lisilotayarika, lisiloharibika tangu mwanzo na mwisho wa vitu vyote. Bariki mwanzo wa safari yetu ya mahujaji Nyuma ya msalaba mtukufu wa mwanao, wakati huu wa neema, funga madonda ya mioyo yaliyopondeka, fungua minyororo iliyotushikilia sisi watumwa kwa dhambi na wafungwa wa chuki, na uwape watu wako furaha ya roho, ili watembee wakiwa na matumaini mapya kuelekea hatima yao wanayoitamani sana. Kristo mwana wako na Bwana wetu, anayeishi na kutawala milele na milele, atusindikize.
Sasa tutaalikwa Mhashamu Baba Askofu atainua msalaba na sisi sote tutauabudu msalaba huo. Karibuni.
Nyosha msalaba mwenyewe kwa maana sio kwa maabudu. Huu ndio mti wa msalaba ambao Bwana wetu Yesu Kristo amelala juu yake. Salamu msalaba wa Kristo, tumaini letu pekee. Wewe ni tumaini letu, hatutaaibishwa kamwe. Mlango mtakatifu ni ishara ya Kristo mwenyewe aliyesema, mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, na ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Yohani sura ya 10 mstari wa 9.
Sasa Mhashamu Baba Askofu anafungua mlango wa Jubilei 2025. Makofi na vigelegele. Nasi sote tutapitia mlango huu sasa. Tunaomba tuwashe mishumaa yetu na tunaalikwa mapadri wa.